Maandiko ndo amenifikirisha kusema katika wale watu wenye akili wawili tunamuongeza na huyu watatu. Yes. Leo hii nitaonekana wa ajabu au mtu ataonekana ni wa ajabu akienda mbele akisema Simba ni timu ya kawaida au Simba ni timu mbovu au Simba ni timu ambayo inajikongoja. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo huo ndo tofauti. Sisi mechi ya juzi tulikuwa 85. Yaani kwenye watu 8,000 mashabiki wa Yanga tulikuwa 85.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Karibu tena tuzungumze michezo. Naitwa Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo yule yule. Tunazungumza michezo na hii ni Global TV. Leo hii tuko sambamba na Dosa Yanga ama shabiki na mwanachama wa Young Africans hapa. Tuko kuzungumza yale ya kimichezo, tutazungumza mengi zaidi. Sintofahamu, mashabiki wengi wamekuwa wanamfahamu Dosa kwa namna moja ama nyingine. Wengine wanamfahamu kama shabiki wa Yanga, wengine tetesi anatumika na Simba, lakini ukweli wote leo utakuwa wazi hapa kupitia Global TV. Dosa kama Dosa, mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo yanakwenda?
Mungu mwema kabisa.
Maisha ya soka yanasemaje ndani ya ushabiki?
Maisha ya soka ni mazuri. Yes, ni mazuri, yana hisia, yana kila kitu ambacho kinatuumiza na kinatupa furaha. Kwa hiyo maisha ya soka ni mazuri, yes.
Hivi ulianza kushabikia Yanga wakati gani?
Nahisi Mungu amenileta duniani kwa kumtumikia na kuipenda Yanga. Kwa hiyo ni muda mrefu naipenda Yanga na nitaendelea kuipenda Yanga. Yaani kivyovyote itakavyokuwa nitaendelea kuipenda Yanga, sitoiacha nyuma. Yes.
Unaweza kuniambia ni lini Yanga ilikuvutia zaidi ukasema sasa mimi ni shabiki rasmi wa Young Africans?
Unajua sisi ambao tumezaliwa 2000 huku ndo tunachangamka changamka. Yanga tulipokuja kuiona kubwa ni hii ambayo Yanga inafanya vizuri kimataifa. Huko nyuma tulikuwa tunaipenda, lakini ilikuwa sio timu yenye kuonekana zaidi barani Afrika. Kwa hiyo ilivyostiki kwenye mashindano ya kimataifa hii miaka 2000 ndio mapenzi yameongezeka, hisia zimeongezeka mpaka nikasema yes, nitakufa kwa sababu ya Yanga. Yes.
Na kitu gani kinafanya ubakie kuwa mwaminifu hata kama Young Africans inapitia kipindi kigumu na nini unabaki kuwa mimi ni Yanga? Tushashuhudia mashabiki wengi wanahama timu.
Daima mbele nyuma mwiko.
Kwa nini?
Yaani slogan hii inanifanya niamini sehemu tutakayopita tutapita, sehemu tutakayokuwepo pia tutapita. Kwa hiyo ninaposema daima mbele nyuma mwiko, maana yake hata kitu ambacho kinatupata kigumu, lakini naamini kuna siku tutakishinda na tutapita. Ndio maana natembea sana na slogan ya daima mbele nyuma mwiko. Lakini mimi ni mtu ambaye sometimes watu wanachukua tofauti kidogo kwenye maoni, lakini haitaondoa uhalisia kwamba mimi Yanga. Wapo baadhi ya mashabiki wanaona ili washabiki wa Yanga ni lazima unavaa jezi. Yes. Wapo baadhi ya mashabiki wanaamini ili wewe ni shabiki wa Yanga ni lazima uwe unaongea positive kabisa kuhusu timu yako. Lakini vile vile wapo baadhi ya mashabiki wanaamini ili wewe Yanga kweli kweli ni lazima uonekane kwenye event za club, ni lazima uende uwanjani, wao ndo wanaamini. Lakini mimi Yanga yangu iko moyoni. Hata nitakapokuwa kwenye kaburi, lakini Yanga yangu nitakuwa nayo. Hata sehemu nitakapokwenda mbali zaidi, lakini naamini Yanga yangu nitakuwa nayo. Kwa hiyo watu watabaki tu na misimamo yao, ila mimi nitaendelea kuwa Yanga na nitabaki kuwa Yanga.
Na upande wa jezi?
Yes, mara moja moja navaa. Unajua mimi nimetoka kwenye familia ya kiimani zaidi. Sasa imani zile sometimes nayo tunaona kuna matangazo fulani yanatukataza kwenye imani yetu. Ndio maana mara nyingi sana sionekani kwenye kuvaa jezi.
Bila shaka ni wale makampuni ya kubeti.
Yes, lakini navaa. Najua hakuna mkamilifu. Siku moja moja navaa, lakini sivai mara zote kwa sababu imani yangu inanikataza kusema masuala ya kubeti.
Dosa, unapenda kwanza timu ama mpira kwanza?
Timu kwanza. Yes. Timu kwanza.
Kwa nini?
Timu ndo iliunda mpira. Yes, timu ndo iliunda mpira. Baada hapo napenda mpira. Lakini zaidi napenda sana timu. Napenda sana timu.
Lakini unaonekana kuwa against na wale wanaopenda timu sana.
Sasa kuipenda timu kuna namna tofauti. Kuna mtu anaamini hata timu ikikosea Anapaswa kusema timu imepatia. Yeye ndo anaamini hapo anaipenda timu. Lakini kuna sisi ambao tunaamini ili klabu imove kutoka chini kwenda juu, ni lazima hapa tumwambie msemaji, lazima hapa tumwambie mchezaji, lazima hapa tumwambie his manager, kocha, kiongozi kwamba hapa tunapofanya hivi klabu yetu tutadidimiza zaidi. Kwa hiyo lazima tuseme hivi ili klabu itoke chini kwenda juu. Na hiko ndo watu wengi sana kinawaumiza. Lakini mimi niwahakikishie kupitia Globus, mimi ni shabiki wa Yanga. Mimi ni mwanachama. Whatever kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao, bado nitabaki kuwa mwanachama, bado nitakuwa baki kwa shabiki, na bado mapenzi yangu ya Yanga yataendelea kuwepo mpaka naondoka kwenye dunia. Yes.
Watu unachokizungumza kwenye mitandao wanasema huyu Dosa anawezekana ni wa upande wa pili huyu. Kuna wengine wanaenda mbali wanasema huyu Mchome aliyechangamka.
Kwanza nampongeza Mchome kwa namna kitu anachokifanya. Of course kuna nyanja nyingi sana amezigusa kwenye klabu yake. Na
Klabu yake ipi? Wewe unaoitambua ya Mchome?
Klabu yake ya Simba Sports Club. Na kuna mambo mengi ameongea ambayo yanahusiana na timu yake, timu yake haiko vizuri. Nao sasa hivi nitakuwa siko upande wake sana kwa sababu timu imebadilika, timu yake. Kwa sababu ni njia zake nitamwacha, ila kiuhalisia kuna namna anayetakiwa atoke front kusema yes, Simba ilipotoka na ilipo ni tofauti. Lakini mimi na Mchome hatuhusiani lolote zaidi tu kuwasiliana, ndugu yangu, vipi, uko poa, uko poa, basi.
Unafikiri kwa nini anashindwa kuinuka na kusema sasa timu iko imara Simba?
Watoto wa mtaani wanasema line.
Line.
Yes, yani yupo kwenye line yake.
Kodi hiyo.
Line.
Mashabiki mna mengi mnayajua, mnayaficha.
Sana. Na mashabiki sisi tuna tabia moja za kinafiki sana. Sana sana. Yaani shabiki anaweza akakutukana kupitia media, lakini ukikutana naye anakuambia brother, unatusaidia sana. Mimi leo wakati nakuja huku kuna mtu akanipigia simu. Akaniambia brother, nimeona interview yako. Kwanza nikupongeze sana, lakini nakuomba kitu kimoja. Uende ukawapambania wachezaji wetu wawili, Faridi Musa na Abubakar Shoboy Salum. Tujue kama ni wachezaji wetu au tujue sio wachezaji wetu. Lakini kama ni wachezaji wetu, kwa nini hawachezi? Kama itakuwa viongozi, kochi wanaona hawako kwenye mipango naye, endelea kusema. Itapofika dirisha dogo tunaweza tukawapa mkono wa kaheri, tukawashukuru kwa utukufu ambao wamefanyaje, wametupatia, kuliko tuna rundo la wachezaji, timu yetu sometimes inapitia challenge ngumu, alafu wachezaji hawa wanashindwa sisi kutusaidia, either kwa kuwa hawana kiwango ama kwa mambo yao binafsi baadhi ya viongozi au na wachezaji. Kwa hiyo hilo nenda kuseme, na hayo ndio maisha ya mashabiki. Yaani yule yule shabiki anakutukana, lakini yule atakuomba msaada, hili nenda kanisaidia. Kwa hiyo mimi yale matusi, zile kejeli wanazonipa ndio kwanza zinanitoa chini, zinanipeleka juu. Naona kabisa mimi ni mshindi na naamini Global mimi nitashinda kwenye viti. Timu itakuwa imara zaidi kama vile tulivyokuwa mwanzo, na naamini malengo yetu ambayo tumewekea inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatafikia.
Pengine Young Africans baada ya mchezo wa dabi ambao siku sasa ya pili hii toka uchezeke ule mchezo, wamekuja na au useme kitu cha kama cha kumtia moyo kwa namna fulani Okello Allan kwa namna ambacho alikifanya katika pitch. Wanasema alimlambisha nyasi beki wa Simba Rushine De Reuck. Pengine wewe kile kitendo umekichukuliaje na unakitazama vipi? Je, ni kumjenga zaidi Allan Okello ama namna gani?
Kuna utofauti idara ya habari ya klabu yetu na idara ya habari ya klabu nyingine. Yaani idara ya habari ya klabu yetu ni sawa sawa na wale vijana mtaani tunasema Gen Z. Sifa Gen Z leo anaweza akakupa kitu kizuri na kesho anaweza akakupa kitu kibaya. Lakini ukienda ule upande wa pili ambao ni Simba Sports Club, idara yao ya habari ni kama vile wastaafu. Yaani mstaafu atakachokiamini ndio hicho hicho mpaka anamaliza muda wake. Mfano, Simba wanaamini kwamba kilichofanywa na Yanga ni makosa, si ndio? Lakini mimi naamini Yanga ameifanya lile jambo kwenye engo mbili. Engo la kwanza ni kumpromote Allan Okello, lakini engo la pili ni kuzima story ambayo wapo nayo Simba.
Story ipi?
Ambayo wapo nayo Simba. Nikisema Simba namaanisha ni namna Simba walipotoka, walipokwenda na Simba walipofika. Leo hii nitaonekana wa ajabu au mtu ataonekana ni wa ajabu akienda mbele akisema Simba ni timu ya kawaida au Simba ni timu mbovu au Simba ni timu ambayo inajikongoja. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo huo ndio tofauti. Kwa hiyo mimi kile Nilikiona na nilikipenda kwa sababu kimefanywa na idara ya habari. Ila mimi ningelikuwa mshauri ama ningekuwepo kwenye kile kitengo, ningefanya mambo mengine tofauti na vile ambavyo wamefanya. Wao wamefanya kitu kizuri kabisa, lakini mimi ningeenda tofauti.
Ungefanya nini sasa?
Allan Okello ni mchezaji ambaye kama club imemsajili si tu kwa ajili ya ligi kuu NBC. Allan Okello ni mchezaji ambaye binafsi wakati anasajiliwa tulikuwa tuko kwenye CAF Champions League, nafikiri ilikuwa ni group stage, si ndio? Tukaamini Allan Okello kwa kipaji chake, kwa uwezo wake, si ndio? Anaweza akatutoa kwenye group stage akatupeleka robo finali. Na hizi ndo sifa za mchezaji mkubwa. Mimi naamini ili mchezaji awe mkubwa ni lazima aonekane kwenye matukio makubwa, ni lazima aonekane kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo jana tulichofanya sisi ni kumfanyia tu promotion, lakini wale waliofanya vile wanapaswa kuelewa kwamba Allan Okello hakuletwa Yanga kwa ajili ya kuja kuwapiga chenga Simba. Ameletwa Yanga kuja kuamua mechi kubwa kama zile. Mfano, wakati anakuja Fiston Kalala Mayele, dunia ilimtambua, Afrika ilimtambua na Tanzania tulimtambua kwenye mechi yake ya kwanza tu. Nakumbuka tulicheza ngao ya hisani dhidi ya Simba. Anafunga goli moja, pasi anapokea kutoka kwa Faridi Musa, anafunga kule, alikuwa goalkeeper ni Aishi Manula. Pale Fiston Kalala Mayele akatangaza ufalme. Yes, tukasema inawezekana tu.
Na ilikuwa goli lake la kwanza.
Yes, tukasema inawezekana leo kaamka vizuri. Lakini Fiston Kalala Mayele kila kikutana na Simba alikuwa na waadhibu. Kila linapokuja swala la mechi ngumu, mechi za kimkakati, mechi za kimaamuzi, Fiston Kalala Mayele anafanyaje? Anaziamua. Zile ndo sifa za mchezaji mkubwa. Kwa hiyo idara ya habari walipaswa kumtengeneza Allan Okello ujasiri zaidi kuliko baadhi ya sifa ambazo tunampa tukiamini zitamjenga, kumbe mimi naamini mwisho wa siku zitafanyaje? Zitambomoa. Nilihoji any case ikitokea sisi tunakosa ubingwa, siombe hilo, chenga ya Allan Okello itatusaidia nini? Ama ile promotion tulomfanyia Allan Okello itatusaidia nini?
Kwani haiwezi kumtia moyo mchezaji hasa kwenye upambanaji?
Allan Okello ni mchezaji mkubwa. Ni mchezaji ambaye ametoka kwenye AFCON, amefanya vizuri, mashindano ya CHAN amefanya vizuri. Hivi unamsajili Messi, unasema mimi naenda kumshangilia Messi kwa ajili ya kumpa moyo? Haiwezekani.
Unatakiwa mshangilie kwa kile anachokifanya, amue mechi kubwa.
Yes. Yaani mimi ndo naamini. Sijajua baadhi ya mashabiki wenzangu wanaamini nini, lakini mimi naamini Allan Okello ameletwa pale kwa ajili ya kuja kuziamua mechi kubwa kama ile mechi ya jana. Ya juzi, yes, ambayo tumecheza na Simba. Ile mechi Allan Okello kwa inamhitaji 100%. Lakini mashabiki hawaoni Allan Okello amecheza mechi tatu dhidi ya Simba, bado hajaziamua. Watu wako kimya, lakini ndo kwanza kaenda kumpiga nani chenga, tena chenga ya kuteleza, bado tunaenda kumfanyia nani. Kwa hiyo hapo ndo ule utofauti nilokuambia wa idara. Mechi ya Zanzibar nakumbuka ni mechi ya ligi. Okello alikuwepo, si ndio? Nakumbuka alipigwa kanzu na mchezaji wa Simba. Watu wa Simba walifanya zile. Kwa nini hawakufanya? Kwa sababu wao wanaishi kama vile wastaafu. Yaani yale mambo ya kiGen Z wameshafanyaje? Wameshayavuka.
Kwa hiyo tofauti wa tukomee kidogo hapo nikurudishe.
Kwa hiyo
Tofauti wa timu media ya Simba na timu media Yanga. Timu ya media Yanga ni majenzi, yani wanaishi kijenzi, na timu media ya Simba wanaishi kistaff.
yes. Gen Z ni vijana ambao hawatabiriki. Leo anaweza kukupa kitu kizuri, kesho anaweza kukupa kitu kibaya. Lakini wastaafu wanakupa kile kitu ambacho wameanza nacho. Ndio kama vile Simba. Unaona ile speed walioanza nayo ndio mpaka leo wako nao vile vile. Yaani kuna baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa kufanywa na Gen Z wao hawafanyi. Lakini huko Yanga sio story, kwa sababu kikosi kazi kinaongozwa na watu ambao kwenye miaka 30 kushuka chini. Kwa sio jambo la kushangaa. Huo ndio tofauti wa hizi idara za habari. Kwa hiyo mimi kitaalamu, idara ya habari wanapaswa kufanya jambo kubwa zaidi kwa Allan Okello, kuhakikisha tunamfanya kwa jasiri, kuhakikisha tunamfanya kwa mfalme, hususan tunapokuja kucheza kwenye hizi mechi kubwa, mfano za dabi, mfano za National, mfano za Farabati, mfano za JS Kabylie, na mfano na kama vile Azam. Hizi ndo mechi ambazo mimi naweza nikakaa Allan Okello atakapoziamua nikaja front nikasema hizi ndo sifa za mchezaji mkubwa ambao mimi napaswa kuzizungumza.
Unafikiri mechi ya dabi juzi nani alipaswa kuimbwa kama mfalme pale Young Africans? Tofauti na Allan Okello tayari umekanusha.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa kuamua matokeo sawa.
Yes. Tumeshangilia sare. Sare ameiamua nani? Mchezaji wapo kwenye maeneo matatu kwenye timu ndani ya uwanja. Kuna wachezaji ambao wanacheza nyuma, kuna wachezaji wanacheza kati, lakini pia vile vile kuna wachezaji wanaocheza eneo la mbele. Hao tunasema forward line, si ndio? Bakari Mwamnyeto anacheza position gani kwenye timu? Mbele siku hapo walikuwepo. Katikati waliweza kusawazisha lile goli. Amekuja kusawazisha mtu kutoka wapi? Tulipaswa kumuimba, tukupaswa kumuimba. Tulipaswa kumchangia, tukupaswa kumchangia. Lakini bado kwenye timu yetu kuna swala mimi naweza nikasema la kibaguzi, hususan kwenye wachezaji wa kizawa. Yes. Juzi tuliona Djigui Diarra tulimchangia 4 millions
Baada ya kupigwa ile bani pamoja na,
kwa kuonyesha kidole cha kati, si ndio? Next week tukio kama lile la adhabu likatokea kwa nani? La Mudathiri. Haya basi. Uliona Mudathiri tulimchangia? Sasa
lakini wao mnapush si nyinyi wenyewe mashabiki.
imagine kama goli lile la kukomboa angelifunga Allan Okello. Wewe tu mwenye fikirisha akili. Lile goli la kukomboa lisiwe la Mwamnyeto, lingekuwa la Allan Okello. Mpaka leo hii Simba ingekuwa nasimangwa.
Ameamua mechi kubwa.
Ameamua mechi kubwa. Lakini sasa kwa sababu sisi wa Tanzania tumeshajiwekea tabia kwamba mtu anayezaliwa Tanzania hawezi kuwa bora tofauti na mtu anatoka nje ya nchi. Lakini moja ya mtu ambaye alipaswa kuimbwa, kama ni mkataba kuongezwa, kama ni mshahara kuongezwa, siku ile alikuwa ni nani?
Bakari Mwamnyeto captain.
Kwa sababu yes, ingekuwaje Simba kashinda Zanzibar, alafu kaja bara kafanyaje? Kashinda. Sababu Simba angeondoka na ile falsafa ya kisamaki, tumemla upande huu tukamgeuza tukamla na upande huu.
Hatari.
Lakini tumeshindwa kumfanyia promotion Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu ni mchezaji wa nyumbani, lakini mchezaji ambaye juzi ametufanya sisi tukaondoka kifua mbele. Juzi kwa mara ya kwanza sisi kwenye miaka mitatu tumeshangilia sare dhidi ya Simba.
Nyinyi ndio mlikuwa mnampiga mnavyotaka nyinyi.
Yes. Lakini tumeshangilia sare mpaka mimi nikashangaa, kwa nini tunashangilia sare? Mawili, Simba wako bora ama sisi kiwango chetu.
Dosa patamu hapo. Ukapewa nafasi sasa, umepewa timu ya Yanga hii hapa, ushauri, utashauri nini hasa kwa wachezaji?
Wachezaji wanapaswa kutambua kwamba hii timu ni kubwa. Yes. Hii timu inachohitaji hivi sasa ni CAF Champions League, sio ligi kuu. Ligi kuu tumeshachukua zaidi ya mara 30. Leo mfano mtu atokee Global aniambie kwamba viongozi waliokuwepo hivi sasa wakiondoka hivi hivi wameacha alama, mimi nitasema alama gani? Si kuna kitu kinaitwa alama? Viongozi hawa waliokuwepo wanaondoka hivi sasa, alafu mtu aseme wameacha alama, mimi nitamuuliza alama gani?
Kwa upande wa
Kwa upande tu wa mafanikio, sikuna viongozi wanashindana kwenye kimafanikio.
pale pana Young Africans sasa.
Yes, hapa hapa kwa Yanga. Sikapita marehemu Mzee Manji amefanya kwake. Alikuwepo kina Francis Kifukwe, sijui Bin Klebu, kina Abbas Tarimba.
Bado yupo pia japo upande wa
Yes. Na sasa si kina Engineer Rais wa club. Leo ameondoka.
tunamzungumzia labda engineer kaona.
Leo kaondoka. Haya, tukisema kiongozi gani amefanikiwa?
Anaweza kusema amebeba ubingwa mara ngapi?
Mara 4 mfululizo.
Ambapo Yanga pia alikuwa hajawahi, hiyo ni historia.
Sisi tumeshachukua ubingwa mara 5 mfululizo Global. Historia ya klabu inaonyesha 68 mpaka 74 Yanga imechukua ubingwa mara 5 mfululizo.
Kwa hiyo hajavunja rekodi bado.
Historia ya klabu 68 74 klabu imechukua ubingwa mara 5 mfululizo. Kipindi chake tumemfunga Simba mara goli ngapi? 5. Lakini zipo historia za nyuma huko Simba tushamfunga mpaka goli 9. Kipindi chake Timu imekwenda robo finali CAF Champions League. Lakini historia nyuma inaonyesha kwamba sisi pia tushafanyaje? Tushakwenda CAF Champions League. Ndio maana ukaniambia wewe ukipata nafasi ya kuwashauri wachezaji hawa hapa, mimi nakwambia sisi tunataka nusu finali ya CAF Champions League.
Yes. Nusu finali.
CAF Champions League. Mimi nitakwambia wachezaji wanapaswa kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha siku moja kama nchi, kama club tuna ubingwa wa CAF Champions League. Hapo sasa nitasema yes, viongozi hawa chini ya mwekezaji wametuachia alama kwenye klabu.
Ile finali ya kombe la shirikisho ambayo imechezwa
Hatuja win.
mpata medali.
Hatuja win. Yes, hatuja win.
Kwa hiyo unahitaji champion
Na ndio kiu ya hata viongozi wenyewe wanajua wanachotaka hivi sasa ni wao kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Wanachotaka leo hii ni kuona club inafika hatua za mbele zaidi. Tulipata bahati lakini Mungu hakutaka. Kule South Africa magumashi yalifanyika kule tukatolewa, si ndio? Lakini bado viongozi wana kiu wa kuona siku moja kama club tunacheza nusu finali ya CAF Champions League. Na ndio kitu ambacho klabu yote kutoka Tanzania hakijafanya. Leo ukisema mafanikio wewe umecheza robo finali, basi Simba na mafanikio zaidi.
mara nyingi sana.
Yes. Leo ukisema kwamba robo finali nani finali ya CAF Confederation ni mafanikio, basi Simba pia anayo. Lakini mafanikio ya timu kwanza ni kuchukua kombe ama ucheze finali. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi wachezaji ningewashauri hilo, wapambane next season kuhakikisha tunatoka group stage ambapo ni kiunzi ambacho kinatusumbua kwa muda mrefu sana. Tunakwenda robo, tukitoka robo tunakwenda semi, tukitoka semi tunaingia final. Na tunaweza.
Na msimu huu ilikuwa kama mnaelekea hivi. Ila wanasema Kulwa na Doto ni mapacha.
Unajua alotutia gundu ni Simba.
Mlivyoanza sivyo mlivyomaliza.
Yaani Simba unajua mbona kaanza vibaya? Yaani baba kaanza vibaya kwenye mashindano. Unajiuliza mtoto itakuwaje?
Kwa hiyo waliosema Simba kwamba sisi tunatoka, hawa lazima watoke, walikuwa wanamaanisha.
Mimi naamini kwamba kwenye ngazi ya kimataifa kati ya Yanga na Simba huwezi ukaacha kumzungumzia Simba. Yes. Mtu kacheza robo finali mara 6 sijui mara 5. Sisi mara moja mara mbili mfululizo tumekwama. Kwa hiyo lazima kwenye hatua kama hiyo utampongeza tu Simba kwa namna yake.
Hamuoni kama kuna fundisho hapo, mnapaswa kusapotiana hasa kwenye michuano hiyo?
Mila na desturi zinakataza. Yes. Unajua soka letu hili global limekaa kimila na desturi. Yaani hivi Simba wao hawaamini kwenye maisha yao kwamba kuna shabiki wa Simba anaweza akaizungumzia vizuri Yanga. Mila na desturi hizo. Na Yanga vile vile.
Wasivyoamini Dosa naizungumzia Simba.
Hiyo ni mila na desturi. Yaani ni mila tu na desturi.
Huoni kama unakiuka miko?
Mila na desturi. Sasa sometimes sasa tuko kwenye utandawazi, si ndio? Ni lazima tuondoke kwenye mila na desturi. Mila na desturi za zamani, kuna nyakati nyingine mila nyingine haturuhusiwi kuvaa nguo.
Kwa sasa watu wanavaa.
Watu wanavaa. Kwa hiyo ukisema nakiuka, basi itakuwa nimekeuka mila na desturi ambazo sio dhambi kubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga hawawezi wakamwombea dua nzuri Simba. Na vile vile Simba pia haiwezi kumwombea dua nzuri Yanga. Lakini kwa maslahi ya nchi kuna nyakati lazima tutafutane sisi wawili tupeane njia. Yes.
Unalionaje pambano sasa la Simba na Yanga kwa sasa?
La juzi au kuendelea mbele.
Yaani tunavyozidi kwenda, tunazungumza kwa sasa, yani wakati huu.
Yaani ndani ya uwanja au nje ya uwanja. Nje ya uwanja pambano limekufa. Yes. Pambano linakufa kwa sababu kuna kitu kimoja bodi ya ligi walikosea. Linapokuja swala la mechi ya Simba na Yanga, kila mtu ajitegemee.
Kila mtu
Ajitegemee. Yaani mechi si na nyumbani na ugenini.
yes.
Yanga akiwa mwenyeji, Yanga ndio mwenye mamlaka kufanya kila kitu kuhusiana na ule mchezo. Simba naye akiwa mwenyeji ndio mwenye mamlaka ya kufanya kila kitu kwenye ule mchezo. Na ndio maana umeona dabi sasa hivi imeondoka na mvuto.
Kwa hiyo dabi imepoteza mvuto.
Yes. Angalia zamani linapokuja swala la Simba na Yanga, vyombo vya habari mitaani vimezagaa kutafuta Hizi taarifa leo bana mmejiandaje, leo mnafanyaje? Lakini sasa hivi hakuna. Na hii imekuwa mbaya, imekuwa sumu. Mimi nilikuwepo kwenye hivi vikundi vikundi. Linapokuja swala la Yanga linacheza na Simba, watu wa Yanga wanaitwa.
Mashabiki.
Yaani Simba si mwenyeji, wanaitwa. Sikilizeni, hii mechi hatuitaki promo.
Klabu inawaita.
Watu wanaitwa. Hii mechi tusiipe promo. Na kule Simba hivyo hivyo. Yanga akiwa ni mwenyeji, mashabiki wao wanaitwa. Hii mechi ikausheni
Kwamba wao sasa wageni wache wajimalize
wenyewe.
Tumeona kama hiki kitu hivi kwenye dabi ya juzi.
Na ndio maana mechi ya juzi, mechi haikuwa na mvuto. Haikuwa mvuto kwenye engo mbili. Engo ya kwanza kuna mambo yalitokea kabla ya mechi siku moja kwamba uwanja sijui nini sijui nini, si ndio? Lakini engo ya pili ni ile kwamba tumeshaamini kwamba mwenyeji ndio mwenye mamlaka na mwenye nafasi wa kufanya kila kitu kwenye mechi. Sisi mechi ya juzi tulikuwa 85. Yaani kwenye watu 8,000 mashabiki wa Yanga tulikuwa 85.
Ni sijafanya research. Ni kweli hiki kinachozungumzwa?
Hey.
Hivi pale uwanjani mlikuwa ni 85 wale?
Yes. Hey.
Mbona kama mlizidi?
Wewe ndio unaona vibaya.
Ni kweli mlikuwa wachache, lakini naona kama hizo hesabu ilizidi.
Na ni kweli Simba alikuwa wengi. Sasa jiulize wewe, kwa nini Simba alikuwa wengi? Na hii ni dabi.
Wenyeji wa uwanja pia.
Hilo ndio ambalo bodi ya ligi wamelikosea. Zamani ilikuwa mchezo wa Yanga na Simba, bodi ya ligi wana uhozi. Nyinyi fanyeni promotion na nyinyi fanyeni promotion. Benjamin Mkapa tunakuwa watu 60,000 na nje wapo.
Sasa unafikiri kwa nini walishindwa kuja tiketi ama namna gani vile?
Mimi nifikiri tu ni hizi tu ambazo tumeshawekewa nyuma, kwa sababu hata Benjamin mechi za nyuma hazijai.
Sababu tukiangalia uwanja haukujaa. Ambapo tulikuwa tunategemea uwanja hautotosha.
Lakini sasa hivi hazijai. Juzi Zanzibar simecheza. Watu hawakuja. Tunaweza tukasema okay ni safari, budget, lakini hapa Chamazi nani Dar es Salaam pale Benjamin Mkapa pia hujai. Na hujai kwa sababu bodi ya ligi imewakabidhi michezo hizi timu. Kwa wao wenyewe bodi ya ligi wanaiua, ukija upande wa huku wa kwetu unaua, ukija upande wa kule pia wanafanyaje? Wanaua. Hata kama tumekabidhiwa, sisi tumekabidhiwa, bodi ya ligi wametupa, tushirikianeni. Nyinyi fanyeni tambo na sisi tufanye tambo. Mwisho wa siku tukutane wapi? Uwanjani tumalize mechi. Lakini ndani ya uwanja Simba anaimarika. Watu wengi hawapendi nikitaja Simba.
Katika pambano hilo sasa swali langu.
Yes. Yes.
Simba imeimarika
Sana. Unajua Global, labda nyinyi hamjafanya research. Msimu huu Yanga haikufungwa na timu yoyote goli mbili. Goli mbili. Lakini msimu huu ukiondoa mashindano ya kimataifa, mashindano ya ndani, Yanga haikufungwa na timu yoyote. Only Simba. Simba kacheza na Yanga mechi tatu back to back. Kwenye hizo mechi Yanga tumetoa suluhu mechi moja. Tumefungwa moja, tumetoa suluhu nyingine. Lakini kaangalie suluhu yenyewe. Ndio rafiki yangu Kisugu aliwahi kumsikia kwenye chombo fulani anasemaje?
Kianzia
Bahati yenu baba yenu wa kambo kawabeba.
Unaungana naye Kisugu sasa.
Siungani na unajua sometimes sisi mkitusikiliza jua mnacheka. Na sisi tukijisikiliza tunacheka. Anasema bahati yenu baba yenu wa kambo, yani anamzungumzia Nasoro Mwichui. Na of course mwamuzi hakutenda fair kwenye ule mchezo. Simba alistahili kushinda. Yes. Simba alistahili, yes, alistahili kuondoka na alama tatu.
Goli halali.
Kwa hiyo Simba imetoka pabaya, imejitafuta, imekuja hivi sasa imejipata. Mimi nawaombea sana Simba kwa sababu ni wapinzani sahihi wa Yanga na analeta ushindani kwenye ligi. Hii timu yao wasiivunje. Hii timu yao wasiivunje. Alafu watafute wachezaji wawili watatu waiongeze kwenye ile timu.
Kwenye sehemu gani unaona inahitaji mtu zaidi?
Mimi sio mchambuzi sana wa mpira, lakini hasa upande wa kulia na striker watafute na mtu wa kumsaidia Clatous Chota Chama.
Unaona mwalimu atoshei.
Mwalimu anatosha.
Striker pia
Yaani mwalimu si striker atafutiwe mtu. Unajua uwezo ukawa bora kama huna mtu bora.
Mwangosi.
Atoshi. Yaani uwezo ukamtegemea Mwangosi kuja kuiamua dabi.
Haaland.
Wakati kwenye mechi za Namungo anashindwa kuonyesha. Kwa hiyo watafute striker ambaye amekamilika, alafu tukutane msimu ujao.
Niliona wanazungumza kuondoka kwa striker hadi jina limeshanitoka ghafla. Huyo ameondoka Mukwala. Yes, anasema ilikuwa ni kosa pia Simba walilifanya.
Hakuwa na statistic nzuri. Yes. Na ndio lile lile ninalokuambia, Simba changamoto yao kubwa, kila msimu wanaanza moja. Yaani kwenye hii misimu minne wameteswa sana na Yanga. Kwa hiyo kila inapokuja dirisha la usajili Simba wanaanza moja.
Wao wanajenga timu.
Yaani yes, yani wanatafuta wachezaji 10 plus kuja kuiongoza. Na hakuna timu duniani inayofanikiwa usajili moja kusajili wachezaji 10. Hakuna timu hiyo.
Hicho kitu kimewakuta Yanga msimu.
Kuna msimu ulitupata.
Japo bado Yanga inapambana.
Yanga ina wale wachezaji ambao waliclick misimu minne bado wana nguvu ya kupambana. Wale ndio wanatupa nguvu. Na ndio maana tukiangalia mechi ya juzi, yule mchezaji aliyekuwepo kwenye miaka minne ndio aliyotuenda kutuokoa kwenye ile mechi, Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ambaye anaimbwa sana mzee wa kuchoma. Asiyefaa. Kuna wakati unakwambia asiyefaa kafaa.
Yes, Mwamnyeto alitufaa. Na alikuwa na kiwango bora tu, si kufunga tu.
Mwamnyeto tunamuona kwa sababu Dickson Job majeruhi.
Na singecheza. Sasa sijajua angekuwepo Jobu angefunga ile goli au kama ingeisha vile vile.
Mungu. Dosa, naona Ahmed Ally bwana katika posti zake leo hii nilikuwa napita katika page yake amekuposti. Amezungumza katika mashabiki wale wa upande wa pili, kuna wengine wao wanakuwa wana nini, wana akili timamu. Wewe ile posti umeiona kwanza?
Yes, nimeiona.
Na umeichukuliaje na umeipokeaje?
Ni heshima kwangu. Kwa sababu mimi naamini ukiwa msemaji wa Simba, ukiwa msemaji wa Yanga, dunia nzima inakujua. Kwa hiyo moja, nimejulikana zaidi. Lakini maandiko ndio yamenifikirisha kusema
Kwa nini?
kusema katika wale watu wenye akili wawili tunamuongeza na huyu watatu. Yes.
Tamko kutoka kwa Haji Sunday Manara.
Aliwahi kusema hivyo?
Kwamba pale Yanga wenye akili ni watu wawili. Kwa hiyo amechukua wale wawili, amekujumlisha na wewe watatu. Au amechukua wapi?
Mimi
Mimi akili yangu imenituma hivyo, nimerejea.
Kwa hiyo Ahmed Ally anaona mimi nina akili sana.
Sasa sijajua wewe ndo pia utuambie. Inawezekana amekupa sifa ambazo hauna.
Mimi nataka nimwambie viongozi wa Yanga wana akili kuliko mimi. Na ndio maana kama club, kama nchi leo tunajivunia klabu ya Yanga kutoa mwakilishi kwenye ujumbe wa FIFA kule. Kama Afrika kupitia Tanzania, kupitia Yanga tunajivunia kwamba kiongozi wetu wa Yanga amepata nafasi ya kuwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hizo ni akili kubwa. Kwa hiyo akizungumza kwamba kwenye wale watatu, yes, na mimi kaniongeza,
Wawili, wewe ni watatu.
mimi ni watatu.
Unamkataa.
Siwezi nikakubaliana na hilo kwa sababu mimi naamini kila mtu Mungu amempa akili zake. Mimi nimepewa zangu na naamini pale kuna watu wamenizidi akili na mimi pia kuna watu nimewazidi akili. Lakini akili sio ndo kumaliza kila kitu. Unaweza ukawa na akili afu kuna mambo mengine usipewe. Ila inawezekana mimi nimepewa akili afu kuna mambo sikupewa. Ila nimpongeze Ahmed kwa kugundua mchango wangu, kwa kuheshimu mchango wangu, mawazo yangu ndani ya Yanga, lakini vile vile pia kwenye mpira wa miguu. Ahmed Ally ni msemaji mkubwa, msemaji mzuri, na mimi pia kazi zake nazipenda na nazifanya ndani ya Simba.
Unafikiri amesupport upande wa kiumpira ama kishabiki?
Utani wa jadi tu. Yes, utani wa jadi tu. Unajua skendo ya jana ile ya lile goal, ile clip imewaumiza sana Simba. Kwa hiyo Ahmed alitaka kufanya comeback. Na utafanyaje comeback? Kamchua hilo la kwao ukafanya naye comeback. Na hii nakumbuka day one kuna siku Ali Kamwe aliwahi kumtumia mfano shabiki wa Simba kwamba huyu ndio shabiki mwenye kujua mpira Tanzania, si ndio? Actually kuna baadhi ya mashabiki tuliumia kuona Miraji ndio anachukuliwa mfano kwa mashabiki.
Si wengine na maana ndo.
Yes. Sasa mimi nikajiuliza, ina maana Ahmed Ally ndani ya Yanga alikuwa kama sisi tunajua mpira? Kwa nini kina mfano mtu wa Simba? Kwa hiyo kila alichokifanya Ahmed yeye ame come back.
Amewaacha mashabiki wake, amewaacha wa Yanga wengine, ameona mimi ndio mwenye akili kwenye wale wawili naongezeka kwa watatu. Lakini naamini Yanga wote tuna akili, ila kuna wengine hawana akili kama kina kapteni.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.